Watapambania, lakini pia wamejaa uzalendo kwa ajili ya hichi ambacho leo kinakuja kufanyika Cheupe.
Kuna nyimbo inaitwa Mlete Mzungu. Sijajua kwamba wana nungu inao wana mzungu au la. Dakika 90 tukianzia na dakika 45 kwa taswira ambayo kwamba inaonekana kwa pande zote mbili, tutarajie kuona nini?
Mchezo mzuri, hamasa kubwa na kitu kizuri. Condition ambayo iko sasa hivi kwenye pitch au ipo hapa kiwanjani inaruhusu wachezaji huwa hawatumii nguvu kubwa sana, yani wana uwezo wa kupreserve pumzi zao na kucheza kwa muda mrefu wakileta ushindani. Sasa mazingira haya huwa hayana tatizo sana kwa mchezaji yote kuweza kuonyesha kiwango bora, kwa sababu hali ya hewa ni rafiki, condition ni nzuri, lakini pia wana enjoy namna ambavyo wanakuja kucheza na kama hizi. Kwa hiyo Mlete Mzungu ni nyimbo ambayo imekuwa maarufu sana, hasa ndugu yangu pale Ahmed Ali alipokuwa anazungumzia siku ya Simba Day, kabakia nani? Akasema kule ni mlete mzungu, mlete mzungu. Sasa hii mzungu imekuwa kama ni wimbo wa taifa, ni wimbo ambao wakati mwingine inawezekana huwa unakuja kwa sababu ya kuwatania Simba au imekuja kwa sababu ya umaarufu wa hilo jambo lenyewe, lakini of course ni kionjo ambacho huwa kinakubalika kwenye namna kama hii kwenye michezo ya kuleta ushindani. Ni kionjo ambacho wakati mwingine huwa kinawagusa watu na kuwaleta pamoja kwa maana ya kufurahia mpira wa miguu ama michezo kwa ujumla. Cheupe ni namna ambavyo unakuza upendo, mashirikiano na umoja. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho wakati mwingine wachezaji au mashabiki wanajaribu kutumia nafasi kama hizi kuleta furaha na kuweza kujenga umoja ambao unawasababisha wakati mwingine kupata moyo, lakini pia kujenga ari kwa maana kuwa na determination, lakini pia kuhakikisha kwamba support imekuwa kubwa. Kwa hiyo so far nadhani ni kitu kikubwa wanachokifanya, wakiwaambia wachezaji wao kwamba nyinyi wachezaji kapambaneni, lakini sisi kama washabiki ni watu wa 12 ama ni watu ambao tunakuja kuwa support, na hapana shaka ile power yao, nguvu yao wanaitumia, nadhani uwanjani itakuwa inatija zaidi, hasa kwa nyakati zenyewe hizi ambazo Cheupe zimekuwa ni rafiki sana kwa wachezaji wote kuweza kucheza mpira. Kila mchezaji ana uwezo wa kuonyesha kile ambacho leo anacho kwa ajili ya kuingia fainali.
Na Jamaica Boom, Cash Money, bila shaka wote umeshawaona. Tukitizama Jamaica Boom, wanatakiwa angie na falsafa gani ili kuwini huu mchezo angalau kwa kuanzia na kipindi hichi cha kwanza?
Unajua uzuri wa hii michezo ni kwamba wachezaji wengi ni wachezaji ambao ni matured, ni maturity, si wachezaji ambao wanakuja kufundishwa mpira. Na hapa kinachoangaliwa zaidi sio kama kuna muunganiko mkubwa, isipokuwa wachezaji wenyewe, kwa sababu wanatoka katika vilabu ambavyo huwa vinafanana, wanakuwa ndani ya uwanjani Cheupe wanafahamiana na uchezaji wao, na wengi wao kuangalia kuna bondi kati ya mchezaji na mchezaji, kwa maana timu ambazo wanakuwa wanatoka. Wako wachezaji kama sasa hivi unaona wachezaji wa mafunzo, unaona kuna wachezaji KMKM, kuna wachezaji wanatoka JKU, whatever na vilabu vingine, lakini wanajuana kwenye ubora, wanajuana kwenye namna ambavyo wanaweza kuwa na ile link up, wanakuwa wanajuana. So far nadhani hizi timu ukiziangalia ni mpira mzuri ambao leo tunakuja kushuhudia. Ni mpira ambao utakuwa una quality fulani, yani utakuwa una viwango. Si mpira ambao kuna block, sio mpira ambao kuna mtu anakuja kuwa kuna defensive minded. Hakuna. Watu wote leo wanakuja kufunguka, wanakuja kucheza mpira. Kwa hiyo mwenye uwezo ndio anakuja kufanya kazi, lakini hapa kinachoangaliwa zaidi Cheupe ni namna ya wachezaji ambavyo huwa wanacheza kwenye tunaitwa individual skills. Ubora mchezaji mmoja mmoja unakuja kuamua. Sana sana hawa makocha ambao wana hizi timu huwa wamefanikiwa sana kwenye structure ya defensive, ndio wanafanikiwa, lakini kwenye attacking huwa inategemea uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, hasa kutoka katika eneo la kiungo. Kwa hiyo makosa ambayo huwa yanafanywa na defense ya timu pinzani, opponent team, ndio mara nyingi huwa yanahusika kwenye kupatika hayo matokeo, lakini kwenye collective huwezi kusema kama wanakuwa hivyo, kwa sababu walimu hawa wengi si walimu ambao wana sifa, ni walimu ambao wanakuja kuzikamata timu kwa sababu kwanza ni watu wa mtaani, lakini pia wanakuwa wana ile good chemistry kati ya wachezaji na ile timu yenyewe. Kwa hiyo hapa hutegemei sana kuona eti kuna watu kucheza kwa ile tunasema kwenye ubora fulani, yani kusema kwa mipango, kuone kama ile fiziki. Hapana, watu wote hapa wanakuja kuenjoy. Ndio kwa maana haya mashindano ukiangalia yameendelea kupendwa kwa sababu wanaocheza wanakuja kuenjoy football, tunasema wanakuja kuentertain hii situation iliyokuwepo. Kwa hiyo hichi ambacho kipo, makelele haya ni kwa sababu mtu mmoja akija akipiga kanzu au akifanya chochote pale, unakuta watu wanapiga makofi. Ndio kitu ambacho walikuwa wamekimisi kwa muda mrefu.
Haya, neno la mwisho kabla ya kwenda kumalizia katika uchambuzi wetu huu wa awali, wewe karata yako unaipeleka wapi katika timu hizi mbili?
Mimi nasubiri dakika 15 za awali, halafu tuone nani kamka vizuri. Siwezi kusema karata yangu naitupa wapi, lakini physical tutasubiri dakika 15 za mwanzo ndio zitatupa mategemeo nani anaweza akashinda, kwa sababu hizi timu kama ninavyokuambia Zenyewe inategemea nani kaamka vizuri na yupi ambaye atakuwa anatengeneza njia kwenye kuhakikisha kwamba anaweza kufika katika eneo la mwisho. Ndio kitu muhimu pale.
Asante sana Saidi Kofi, ni uchambuzi wa awali kabisa huo, mtazamaji wa ZBC pamoja na Spice, tukikuletea matangazo haya kutoka hapa uwanja wa Amani. Ni nusu fainali ya kwanza kabisa hii, Jamaica Boom dhidi ya Cash Money. Usiondoke, ni Yamle Yamle Cup 2022 awamu ya 4, milioni 20 ndo zinaendelea kutafutwa. Nani atakwenda kuzitia mkononi? Tuendelee kushuhudia mimi na wewe.
Mabibi na mabwana, habari za jioni, habari za majukumu. Karibuni katika uwanja wa Amani, tukiwa tupo katika hatua ya nusu fainali ya mashindano yetu ya Yamle Yamle 2022. Lakini kumbuka mashindano haya yako chini ya udhamini wa PBZ Bank ya watu, chaguo la watu, Zura, ZRB, Mheshimiwa Raza kupitia kampuni yake ya ZAT, Razali, Mr. Sema Tena, Butterfly Bike, shirika la umeme Zanzibar ZECO. Hao ndio ambao walishika mkono katika msimu huu wa nne wa mashindano yetu bora zaidi ya Yamle Yamle 2022. Awali ya yote, nusu fainali ya Jamaica Boom dhidi ya Cash Money. Kabla kutaja vikosi vya timu zote mbili, kumbuka Jamaica Boom ndio wenyeji wa mchezo huu wa leo na mgeni wa mchezo huu wa leo ni Cash Money. Tuchukue fursa kutaja lineup za vikosi vyote viwili, tukianza na kikosi cha Jamaica Boom. Jamaica Boom, Adam Juma, Suleiman Hamad jezi namba 4, Haruna Rashid jezi namba 20, Mikidadi Khatibu Miki jezi namba 19, Mudathir Ali jezi namba 15, Hassan Ahmada jezi namba 5, Hussein Mwinyi jezi namba 10, Haruna Abdallah jezi namba 16, Sahil Salum jezi namba 7, Ibrahim Hamis jezi namba 9 na Humudi Suleiman jezi namba 3. Kikosi cha Jamaica Boom jezi zao ni rangi ya bluu, bukta rangi nyeupe na stocking zao ni rangi nyekundu. Kikosi cha Cash Money, golini Sheha Ali jezi namba 1, Hemedi Chandela jezi namba 16, Saidi Ramadhani jezi namba 2, Kenneth Kipepe jezi namba 15, Bopa Nasor jezi namba 26, Sagafu Amani jezi namba 3, Emmanuel jezi namba 7, Daudi Milandu jezi namba 14, Emmanuel Samuel jezi namba 10, Chinedi jezi namba 21 na Saidi Kipanga jezi namba 5. Cha Cash Money kinasimamiwa na Simai Sheha katika bench, na Cash Money jezi zao ni rangi ya kijani, bukta kijani na stocking zao ni rangi nyeupe. Kikosi cha Jamaica Boom kinasimamiwa na Hamisi Farahani. Watu wa Jamaica Boom tupo, Jamaica tupo. Tukuteni kila laheri kuangalia dakika 45 za kipindi cha kwanza. Cash Money mpo?
Kwa mara nyingine tena nikukaribishe mtazamaji wa ZBC tukiwa katika matangazo ya nusu fainali kama ambavyo tulikuarifu hapo awali. Jamaica Boom wakiwa wamevalia jezi za bluu zenye maandishi meupe, wakiwa pia na bukta zao nyeupe, huku Cash Money wakiwa wamevaa jezi za kijani, bukta za kijani, soksi nyeupe, lakini pia wakiwa na rangi nyeupe mgongoni. Ni burudani safi kabisa ambayo imesheheni maeneo yote, nikizungumzia ndani ya pitch kwa maana kiwanjani, eneo la kuchezea, lakini hata majukwani kukiwa nako ni vizuri kabisa. Dakika ya kwanza kabisa inaondoka hiyo, timu zote mbili zikianza kwa kasi kabisa kabumbu hili kwa haraka haraka. Cash Money kutoka kaskazini, golini yuko Sheha Ali, wakati fullback right ni Hemed Khadela akiwa na jezi nambari 16, Saidi Ramadhan fullback left jezi nambari 2, wakati halfback 4 ni Kenneth Kipepe jezi nambari 15 na center half ni Bopa Nasor akiwa na jezi nambari 26. Kiungo wa kushoto anacheza Sagafu Amani jezi nambari 3, wakati Emmanuel ni winga ya kulia akiwa na jezi nambari 7. Daudi Milandu ni kiungo wa kulia ama namba 8 jezi nambari 14, wakati center forward ni Emmanuel Samuel jezi nambari 10. Shinedi anacheza outside left jezi nambari 21 na left wing ni Saidi Kipanga akiwa amevalia jezi nambari 5. Hao ndio Cash Money. Jamaica Boom golini yuko Adam Haji, wakati namba 2 anacheza Suleiman Hamadi jezi nambari 4, 3 ni Haruna Rashid jezi nambari 20, Mikidadi Khatib anacheza namba 4 akiwa na jezi nambari 19, wakati center half ni Mudathir Ali akiwa na jezi nambari 15. Kiungo wa kushoto Hassan Ahmad jezi nambari 5, wakati Hussein Mwinyi anacheza kiungo wa kulia jezi nambari 10. Haruna Abdalla center forward jezi nambari 16, wakati Sahid Salum anacheza 9 akiwa na jezi nambari 7. Ibrahim Hamis nambari 10 jezi nambari 9 na Humudi Suleiman akiwa anacheza left wing ama 11 akiwa na jezi nambari 3. Mpira umetoka kule upande wa mashariki ama jukwaa la Urusi, wanakwenda kurusha ni Jamaica, na tayari imeshapigwa mnazi juu kabisa, unagongwa kichwa na Sagafu. Inaanza tena vizuri kabisa kwa Saidi, wanawahi tena Jamaica, wanaanza tena kwake Humudi Suleiman, peleka vizuri kabisa huko kumtafuta Suleiman Hamid, pigwa katikati na kwenda kuzuiwa kule vizuri kabisa na Kenneth Kipepe, anamwachia ndinga kabisa ile Saidi Kipanga. Side shazuia vizuri kabisa Saidi Ramadhan anachua tena Saidi Kipanga kwa mguu wake wa kushoto anatema jana, anagogesha pale, inakuwa ni kona. Saidi Kipanga walianzana vizuri kabisa pale na Saidi Ramadhan, mpira umetoka nje, inakuwa ni kona, inakwenda kupigwa kuelekezwa katika lango la Jamaica Boom. Inakwenda kupigwa kona hiyo na mchezaji Daudi Milandu, anasema huu mpira kidogo upepo wake hatuendani na kasi ya leo ya mchezo huu wa nusu fainali, na mwamuzi anaamuru uletwe mpira mwingine na anakwenda kuweka chini kabisa kule katika corner spot, eneo la kupigia kona lile. Anakwenda kupiga ni Saidi Milandu, ameshaupiga, anazuia Humudi Suleiman, piga juu kabisa mnazi, watu wote wameinua shingo, lakini mpira unatoka nje. Mpira umetoka nje, unakuwa ni wa kurushwa kuelekezwa katika lango la Jamaica. Anakwenda kurusha ni Saidi Ramadhan, full back left, amesharusha huku, wanaanzia na Humudi Suleiman anaondoa, piga upande wa pili kabisa kule, anakimbilia Ibrahim Hamis, unamtoka, anaanza tena vizuri kabisa kwa Hemed Khadera. Hemedi bado anatizama nani atapita, nani atapita, bado mpira hujatoka, mwamuzi yuko karibu pale, unapata tena vizuri kabisa, Kwa kichwa na Suleiman Hamid, lakini wakati wanafanywa madhambi Humudi Suleiman yuko chini kabisa pale, yuko chini kabisa pale. Humudi Suleiman yuko chini kabisa pale, yuko chini kabisa pale. Inaonekana kidogo walikwenda ongiana. Wakati huo pia namuona mchezaji mkongwe kabisa ambaye pia aliwahi kuicheza timu ya mafunzo Hassan Ahmad. Alishawahi kuhudumu, unamuona yupo hapa. Mashabiki si haba, wapo wa kutosha kabisa. Shabiki wapo wa kutosha kabisa, kila mmoja akiwa ametoka katika eneo lake, wengine wanafuatilia matangazo kupitia ZBC kule majumbani kwao. Wachezaji wako chini pale. Humudi Suleiman kwa upande wa nahodha huyu wa Cashman, yeye tayari ameshainuka hapa. Ni nusu fainali ya kwanza kabisa hii ya Yamle Yamle Mdondo Cup 2022. PBZ wakiwa ndo wadhamini wakuu, milioni 20 zikitafutwa hapa. Wakati huo Humudi Suleimani anachechemea, kocha amefunga sala hapa akiwa anatafakari jambo kwa kasi ya mchezo, bado anajiuliza nitumie mbinu gani hapa. 4-4-2 nimefeli, nianze na ipi? Haya, tayari mpira umeshaanza kwake Hassan Ahmad, piga juu kabisa kule, anataka kucheza shilingi choni pale Jamaica, cheza na kwa chini, mwamuzi anasema nini? Inaachwa tena kule, bado nafasi advantage, pigwa shuti ya chini chini, goal! Ilikuwa kama masara vile, ilikuwa kama masara. Jamaica Boom, Jamaica Boom wanaamka ndani ya dakika ya 7 kabisa. Ulipigwa mpira vizuri kabisa na Hassan Ahmada, mchezaji Ibrahim Hamisi jezi namba 9 akafanyiwa madhambi katika eneo la penalty, lakini bado ikawa ni advantage, kwa maana kwamba mpira ulikuwa bado wanaomiliki wenyewe. Akatokea vizuri kabisa, akatokea vizuri kabisa Haruna Rashid akapiga shuti ile ikaenda kambabatiza mchezaji Sagafu Amani, mlinzi huyu wa timu ya Cashmoney, akaukuta mpira unaingia katika nyavu ndogo kabisa pembeni kule, akaiandikia timu yake goli, ikiwa ni goli la kujifunga lakini lililotengenezwa na Haruna Rashid, jezi nambari 20. Jamaica Boom 1, Cashmoney wanaangalia mifuko yao na mabegi yao, lakini bado wanashambulia. Offside, ni offside, offside. Kwenye majukwaa huko, kama ambavyo kwamba unasikia, kama ambavyo unasikia burudani inaendelea. Jamaica Boom wanaanza tena. Suleiman Hamid rejesha nyuma kabisa kule, anakwenda kutoa nje. Inakuwa ni mpira wa kurushwa kuelekezwa katika lango lao. Unakwenda kurushwa mpira haraka haraka na Said Ramadhan tayari amesharusha. Hawana tena muda wa kupoteza sasa hivi. Cashmoney wako nyuma kwa goli moja. Daudi Milandu peleka tena vizuri kabisa kule kumtafuta Nasor Bopa. Bopa anaipiga juu kule, lakini linda mlango ameamua kuwa boil balls. Wakati huo pia mchezaji wa Cashmoney naye amekwenda kuokota mpira. Nilikuwa najaribu kuangalia kwa jicho la tatu kama kuna wakota mipira, kumbe hamuna. Ndio maana mchezaji ameona yakimbilie mwenyewe, vinginevyo faida ingalikuwa ni kwa Jamaica, maana wangaliuacha mpaka mwamuzi na yeye akasaidia. Haya, shapiga tena vizuri kabisa huku mtengenezaji wa goli lile Haruna, lakini unakwenda kwa mlinda mlango. Oho, Anateleza, anatoa mpira nje. Anatoa mpira nje pale Sheha Ali. Inakuwa ni mpira wa kurushwa. Unakwenda kurushwa mpira huo kwenye dakika ya 10 hii, wakati Jamaica wakiwa wanaongoza step by step. Kocha wa timu wa Cashman, t-shirt yake imeandikwa mgongoni step by step, hatua kwa hatua. Tulianza katika hatua ngumu sana, sasa hivi tuko katika nusu fainali. Idadi ya timu zilikuwa nyingi, lakini tumevitoa vikiwemo vigogo, hatima yake tumesonga. Tayari mpira umesharushwa huku, wanachukua tena vizuri kabisa, inatoa cross kule Emmanuel Samuel, wanakuwa tena ni mpira wa kurushwa, inakuwa ni mpira wa kurushwa. Shida moja ambayo naiona kiwanjani ni kutokuwa na waokota mipira hapa. Sasa hili nalo tatizo, mechi kubwa, mashindano makubwa, si kazi yetu ni kupeleka ujumbe tu. Toa cross moja huku Hassan, gonga kichwa vizuri kabisa, weka himaya ni pale mlinda mlango Sheikh Ali, mzaliwa wa Kidoti huyu. Wenyewe sasa hivi tayari wameshafuatilia ZBC, wanasema kumuona Sheha. Ngine tena wanabishana goalkeeper kama mbovu. Pale halitendea. Haya. Na penyeza moja nyingine nzuri kabisa kule Kenneth. Bado anafinya Jamaica Boom, wanaanza tena vizuri kabisa huku Haruna Abdalla Boban. Toa cross huko, anacheza vizuri kabisa. Cheza vizuri kabisa. Imeshaanza tena huku kwake Said Ramadhan. Side nahodha wa Cashman Sagafu Amani. Wanaanza tena bado Jamaica Boom wanajipanga. Haruna Abdalla Boban anarejesha huko kwa Humudi Sulemani. Vijana wa mjini wote hawa wanajuana. Suleiman Hamad gonga kichwa vizuri kabisa kule kwenda kutulizwa tena, anatokea nahodha lakini unamtoka, anawahi mwenzake hapa Saidi. Saidi Ramadhan kwenda kutoa nje Hassan Ahmada. Inakuwa ni mpira wa kurushwa kuelekezwa katika lango la Jamaica. Kama kawaida Saidi Ramadhan amesharusha mpira huo na kwenda kuondolewa kule na Hassan. Anafanyiwa madhambi. Anafanyiwa madhambi. Inakuwa ni faulu itapigwa kuelekezwa katika lango la Cashman. Humudi Suleiman miongoni mwa wachezaji ambao hawapitwi na misimu wa ndondo hapa Zanzibar. Hata kuwe na ndondo 30 yeye kila timu atakuwa yumo. Humudi Suleiman kwa sasa anahudumu timu ya Chuoni. Anawekwa tena chini pale, alijaribu kucheza, anavisha wenzake vikoi, akionyesha burudani. Ni Daudi Milandu. Shapiboku Daudi katikati kabisa kwa nahodha wake Sagafu Amani. Sagafu anapenyeza pale, lakini bado nafasi, anacheza nafasi nzuri kabisa walipata hapa Emmanuel Samuel, lakini anapiga mpira umekuwa mwepesi sana kabisa kwa mlinda mlango wa Jamaica Boom Adam Haji. Naye tayari ameshauanza kwenda kugonga kichwa kule vizuri, lakini namba amechezewa ndivyo sivyo Haruna Abdalla. Na tayari wameshaanza tena Cashman. Hawana kulaza, wako nyuma kwa goli moja lililofungwa kwenye dakika 7 tu. Mashabiki wao kule Urusi wakiwa wanaendelea kuingia, ama jukwaa la saa pia nako kule wakiwa wapo. Inapigwa mpira mrefu kabisa kwenda kuwahi pale mlinda mlango Adam Haji. Adam Haji anaambia doze doze, tulieni. Tulieni. Tayari ameshaipiga hiyo. Gonga kichwa kule, anakwenda kutoa Haruna. Achukua vizuri kabisa Hassan. Wanajaribu tena kuingia, inapelekwa kule offside. Offside. Sahil Salum anaambiwa amekwenda kufanya biashara ambapo manispaa haruhusu. Sheha analalamika, anasema angalia, ana block Kongo huku. Humudi Inaanza tena huku. Inaanza tena huku. Haruna aliyekuwa chini pale, lakini anatokea tena Jamaica. Unatoka tena kwa Saidi Ramadhan. Anaipiga juu kabisa huku. Milando amewahi, rejesho tena kwa Kaside. Saidi Ramadhan bado na Humudi. Cheza pale, anaweka kwenye kifua, mwamuzi anamwombea. Anasema amewekwa chini Chinedi wa Keshmani. Hassan Ahmad anasema hapana, ile ilikuwa ni chakula tu. Anasema sawa, wewe uko kambini, bila shaka kule mafunzo unapata vyakula vile vyenye rutuba zaidi, lakini umemzidi. Haya, Saidi Ramadhan anachopo vizuri kabisa, no offside. Anaambia nini? Bila shaka anasema yes. Inakwenda kupigwa hiyo dakika ya 16. Jamaica Boom 1 Keshmani 0. Wakati wa mwamuzi Isa Haji. Isa Haji mwenyewe anatoka maeneo ya Chaani pale mkoa wa Kaskazini, ambako pia timu hii ya Keshmani ndio inatokea huko, lakini haijalishi hivyo, yeye anachofanya ama anachosimamia ni sheria 17 za mpira huu wa miguu. Daudi Milandu shepeleka tena kule kwa Kahemedi, anaipenyeza nzuri kabisa, ameshazuia tena Emmanuel Samuel. Emma anazidiwa, anarejeshwa nyuma kabisa kule kwake Hussein Mwinyi Deko, Hassan Hamada, Hussein tena anaipenyeza naye amewahi tena vizuri kabisa Deko anaiacha tena, wanajaribu kupanga tena jambulizi hapa. Haruna Rashid pigwa ndefu kabisa huko, lakini mlinda mlango anauwahi na haraka haraka tayari ameshaanza kwake Saidi Ramadhan, full back left, na kweli ni left, hata mguu wake anatumia pia ni left, kwa maana mguu wa kushoto. Jaribu kupenyeza pale kwenye msitu wa watu, anawekwa chini Emmanuel Samuel, anawekwa chini pale Emmanuel Samuel anakwenda kupiga faulu hiyo. Full back left wa timu wa Keshmani Saidi Ramadhan, jezi nambari 2, anapiga pale skuru, inatulizwa namba offside. Emmanuel naanza tena huku kwake Hussein, zuia tena vizuri kabisa. Humudi cheza kizunguzungu pale. Hassan Ahmad naye anaanza tena vizuri kabisa huku, tafuta Suleiman Hamid. Hamid anamgongesha mtu, lakini namba mpira aliocheza wakati tayari ulishatoka ule. Burudani safi kabisa mpaka majukwani pia nako kuna burudani. Mpira unakwenda kurushwa na Saidi Ramadhan, beki ya kushoto hii, amerusha mpira nyuma kabisa kule. Daudi anajaribu kuzunguka kule, Saidi Kipanga. Wakati kuna mchezaji yuko chini na mwamuzi ameona jezi nambari 16 yule Haruna Abdalla yuko chini. Haruna Abdalla alikuwa amewekwa chini pale na mwamuzi ameona ile. Haya, Wananungwi wakiwa wanashangilia, Wananungwi wakiwa wanashangilia hapa kwenye majukwaa Kigoma, licha ya kwamba wako nyuma kwa goli moja, lakini bado wanaipa hamasa timu yao ili kuhakikisha wanapata nafasi hii. Bado Keshmani wanalitafuta goli lile. Mpira uko katikati kabisa, ushachukuliwa na Saidi Ramadhan. Saidi anaitia ndefu kabisa kule, lakini mlinda mlango anauwahi yule Adam Haji. Adam Haji ameshauanza kwa mkono wake wa kushoto kabisa ule. Humudi Suleiman anawekwa chini, inakuwa ni foul, faida kwa Jamaica Boom ambao bado anaongoza. Humudi anajaribu kupandisha ile shin guard yake ama kilinda ugoko juu pale, na tayari mpira umeshaanza, unatoka nje unakwenda kurushwa.
Nakwenda kurushwa na Saidi Ramadhan. Tayari amesharusha Hussein Ahmad, anatoa tena nje. Anatoa tena nje. Unakwenda tena kurushwa kuelekezwa katika lango la Jamaica Boom dakika ya 20. Saidi Ramadhan kama kawaida amesharusha huku kwa Chinedi, lakini yeye sasa ndio ametoa na inakuwa ni faida sasa kwa Jamaica. Suleiman Hamid, Humudi Suleiman, madhambi tena anafanyiwa Humudi Suleiman, madhambi anafanyika tena kwa Humudi Suleiman, inakuwa ni faulu inapigwa kuelekezwa katika lango la Keshimani na tayari imeshapigwa ndefu huku, wakati wanaambiwa alikuwa anasukuma sukuma kule Sahil Salum. Ni mpira wa kupigwa kuelekezwa katika lango la Jamaica. Kadi ya njano, kadi ya njano anaonyeshwa hapa Sahil Salum. Sahil Salum anaonyeshwa kadi ya njano hapa. Alikwenda kufanya interfering, aliingilia ule mchezo ambapo mwamuzi alishaamuru, akawa analeta na ubishani ubishani pale. Isa Haji akamwambia licha ya kwamba ni Ndondo Cup, lakini mimi ni mwamuzi, sheria ziko pale pale, mechi iko live. Kwa lugha nyingine anasema analinda ajira yake ama kibarua chake, hataki kuipoteza. Faulu inakwenda kupigwa tena kuelekezwa katika lango la Jamaica, unakwenda kwa mlinda mlango pale, na ameshaanza haraka haraka kwa Suleiman Hamid. Sule aipeleka huko kwake Hussein Mwinyi, gonga kichwa Ramadhan Saidi. Hussein Ahmada anawahi tena huku Hussein Mwinyi kwake Humudi Suleimani. Humudi piga ndefu offside, alishotea pale Ibrahim Khamis, alishotea Ibrahim Khamis, na mwenyewe amekubali kabisa bila gharama zozote. Huyu Sahil anaonekana sana kupingana na maamuzi ya mwamuzi, na tayari ameshaonyeshwa kadi, ameshaonyeshwa kadi ya njano, lakini bado anashindwa kujitathmini juu ya vitendo vyake ambavyo anavifanya. Sasa inawezekana jina la timu linamuathiri. Timu inaitwa Jamaica Boom. Kwa lugha za mitaani ni wale vijana ambao wanavuta kitu fulani hivi, boom. Lugha za mitaani ukitaja boom wanaelewa, si tunasikia tu. Sasa inawezekana akawa anaathirika nayo boom. Haya, Senta Futari ameshapiga mpira huo juu kabisa kule kumtafuta Daudi Milandu, lakini anakwenda kuzuia vizuri kabisa kule Saidi Kipanga. Kipanga, Kipanga bado, Kipanga ashapeleka sasa kwake Milandu, anamwacha tena kule Hemedi Kandila, piga ndefu kwenda kugonga kichwa vizuri kabisa na Ibrahim Hamis. Unatokea Humudi Suleiman. Humudi ameshaanza kwa Haruna Rashid katikati, hawapo wenyewe, wamekimbia. Chinedi Saidi Ramadhan, Chinedi tena bado anazongwa pale na Hassan, inazuiwa kati. Daudi piga ndefu kabisa, ilikuja huku yake iondoe ile picha. Haya, meshaanza huku Mudathir Ali shazuia tena vizuri kabisa pale Haruna, inapenyezwa ndefu huku, hebu tuangalie Sahil. Sahil piga nzuri kabisa pale, alijaribu kumtizama mlinda mlango, alimtizama mlinda mlango wapi alipokuwa amekaa, akanyosha mpira ule Sahil kwenye dakika hii ya 25.
lakini mpira ukatoka pembezoni kabisa kwa lango lile ambalo liko upande wa kusini. Tayari imeshaanza tena huku, azuia vizuri kabisa kule kwake Daudi. Daudi Malandu anapiga mpira, anatoa mwenyewe nje. Amepiga mpira umetoka wenyewe kabisa, haukupata hata wa kusindikiza, na anaweka chini pale mlinda mlango ili aweze kupiga. Adam Haji weka kwenye gamba pale, chukua tena vizuri kabisa Saidi Ramadhan Side jaribu kupenya pale, lakini anazuiwa katikati na Haruna Humudi Sulemani, huyo anapenyeza vizuri kabisa kule kwake Haruna Boban, kwenda kuondoa kule Saidi, kuja tena bado Hassan Ahmada anaiacha ianze tena taratibu kabisa nyuma huku. Mudathir Ali weka kifuani vizuri kabisa Sahil Suleiman Hamid wanaanziana kwenda kuondoa safe. Pigwa tena mnazi juu huku. Keshmani anakwenda kusukuma mtu lakini anaambia ametendewa madhambi. Dakika ya 26. Unaweza kutuma ujumbe wako kupitia 0712 562 540, 0712 562 540. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi wakatuambia unapokea vipi matangazo haya kutoka uwanja wa Amani, lakini nani ambaye unamtakia aweze kusonga katika hatua ya fainali. Toa cross moja nzuri kabisa, nagonga kichwa pasipo kuangalia goli liko wapi. Amepiga kichwa vizuri, lakini pasipo kuangalia goli liko wapi Emmanuel Samuel, na mpira umetoka nje ule, inakuwa ni goal kick. Anaweka chini kabisa Adam Haji, mlinda mlango wa Jamaica Boom, tayari ameshaipiga ndefu kabisa huku kwenda kugonga kichwa kinyume nyume kule, anatokea Haruna, lakini anachukua vizuri kabisa Hemedi Kandila. Hemedi ameanza vizuri kabisa kwa Sagafu kwenda kuchezwa kule, unakwenda kurushwa mpira tena huo na Sagafu Aman tayari amesharushwa, unakwenda kugonga kichwa pale kutafuta Humudi Suleiman, lakini unakuja huku kwake Daudi Milandu. Daudi nyuma kabisa huku chukula Ramadhan Saidi amekwenda kutibua pale Hassan Ahmada, inapigwa ndefu. Haya, mpira bado umewahi, unaanza tena vizuri kabisa huku Humudi Suleiman anacheza ule, lakini bado yuko nao Humudi. Humudi Suleiman bado Humudi anaambiwa amechezewa madhambi na Emmanuel na yuko chini pale Humudi Suleiman, mmoja kati ya wachezaji ambaye kwa siku ya leo wamepata dhoruba basi ni pamoja na Humudi Suleiman. Wakati huo pia Sahil naye yuko chini, wachezaji wawili wa Jamaica Boom wako chini, wachezaji wawili wako chini. Humudi tayari ameinuka, anaitwa Ali Hassan, anasema yuko mtoni na yapata matangazo haya vizuri kabisa. Utume ujumbe, usipige simu. Yuko mtoni na watakia ushindi Jamaica. Yeye ndivyo alivyoandika. Faulu inakwenda kupigwa kuelekezwa katika lango la Keshmani, wakati wa mashabiki wao wakiwa wanaendelea kufuatilia. Mashabiki wao wakiwa wanaendelea kufuatilia wakati faulu inataka kwenda kupigwa hiyo. Nimsome kama Top Gun kutoka Pemba, nimetulia kwenye TV hapa channel ya ZBC na watakia ushindi Keshmani, inapigwa kule faulu hiyo. Mpira unatoka nje.
Tuliza vizuri kabisa pale gambani. Imeshapelekwa nyuma kabisa kule kwake Sagafu. Sagafu anaipenyeza vizuri kabisa kule kumtafuta Kandidu. Daudi bado anafinya, anaipiga chini chini kule kwenda kugonga kichwa, lakini inatoka nje. Mpira umetoka nje. Wanajaribu kutafuta goli la kusawazisha. Julius Mataba nikiwa Mgaza Geita anafuatilia mechi vizuri sana kutoka Geita akituma ujumbe wake huo. Haya, tayari ameshaipiga huku, gonga kichwa vizuri tena pale Saidi Ramadhan, Hassan Ahmada, Sahil Salum, kuja tena kwake Humudi Suleiman, chukua tena vizuri kabisa pale anawahi, lakini unamtoka tena Hassan Ahmada. Sahil anakwenda kule, Sahili yuko sasa kule na Bopa Nasor. Bopa Nasor anateleza mwenyewe, nafasi nyingine kwa Jamaica. Ibrahim kulikoni tena, nafasi nzuri kabisa anaipata, inakuja tena kule kwake Sahil, gonga kichwa vizuri tena huku, unakwenda kutoka nje. Aliteleza pale Sagafu, na inakuwa ni mpira wa kurusha, anakwenda kurusha Suleiman Hamid, full back right wa Jamaica, lakini mpira umemtoka. Chukua Bopa Nasor, piga ndefu kabisa kule, anatuliza naye kwa chini, ile imeonekana na kila mtu. Hadija toka Fuoni anasema anatakia ushindi Jamaica Boom, naye akituma ujumbe wake kupitia 0712562540. Imeshapenyezwa huku. Keshmani wanajaribu kuzunguka na kutafuta nafasi hiyo, anajichenga mwenyewe Chinedi. Orejesha nyuma kabisa kwake Sagafu. Tiwa ndefu huku kwenda kugonga kichwa kule na Haruna Rashid. Anatuliza gambani, wanaanza tena upya kabisa. Sagafu Amani ameshapeleka kwake Kennedy Kipepe. Rejesha tena Sagafu katikati kabisa. Sagafu wanaanza tena kupita. Keshmani wanaanza kuzipiga hapa kutafuta njia na hatari imeshapenyezwa kule na Yuai, lakini anakwenda kuzidiwa pale Maarifa na Haruna Rashid. Ameshapigwa ndefu huku. Gonga kichwa anakwenda kutoa nje. Inakuwa ni wakurushwa kuelekezwa katika lango la Keshmani, wakati ujumbe pia ukiwa unaendelea kuingia. Duli Pogba kutoka pande za Mwanakwerekwe na kupata vyemba defender alimwona Chope na itakia ushindi Jamaica Boom, naye akaandika ujumbe wake. Mpira ni wa kurusha kule mashariki. Nahodha Hussein Mwinyi rejesha tena kule nyuma, unaanza tena vizuri kabisa huku anatafutwa Mudathir Ali, unamtoka Sagafu, inapenyezwa kule, mwamuzi ameiona, anafanya madhambi Mudathir Ali, anamfanyia madhambi pale Emmanuel Samuel, inakuwa ni foul advantage kwa Keshmani ambao wako nyuma kwa goli moja dakika 33 hii. Yupo kwenye mpira pale Daudi Milandu, wakati huo Ticha Isa ama Isa Haji Vuai, mwamuzi akiwaambia sogeni huku kuweka ukuta wenu. Inatulizwa pale, anataka kupiga scorpion kick za Kinigeria Nigeria zile, lakini mnyororo umekatika, imeshindwa kuzunguka vizuri pale, na tayari sasa wanao Jamaica. Hussein Mwinyi nahodha huyo Hussein Mwinyi bado. Hussein Mwinyi anajaribu kupunguza uwanja, ameshacheza vizuri kabisa kule kumtafuta Sahi, lakini namba ameotea offside, na tayari imeshaanza haraka haraka kwa Sagafu Amani, pigwa ndefu kabisa huko kumtafuta Chinedi. Chinedi amewahi, wa pili anamtoka, bado wana advantage wenyewe Daudi Milandu, mwamuzi amekwenda. Haya, Sagafu, Chinedi tena, Chinedi, Chinedi bado mbunge hajatoka hiyo. Chinedi bado ameshaiacha tena kule kwake Sagafu, gonga kichwa huku Suleiman Hamid anakwenda kutoa na taratibu, sasa unatulizwa. Hassan Ahmada pelekwa vizuri kabisa kwake Mudathir Ali, kuja katikati inazuiwa tena pale na Hussein. Hassan Ahmada tena Hussein Mwinyi nahodha wa Jamaica Boom, peleka tena kwake Sahil, chukua tena vizuri kabisa hapa, anaituliza ile Haruna Abdalla, inatoka sasa Jamaica Boom ni zamu yao, lakini wakati wa namba advantage, twende mwanangu, chezwa vizuri kabisa na slide inarejeshwa sasa ile faulu ambayo ilitokea, na naam, ndivyo sheria inavyozungumza hivyo, inapotendeka tendo la foul advantage Hakunufaika nayo, maana yake tunairejesha kwenye tukio husika. Wachezaji wanapaswa nao kuzijua sheria hizi 17. Haya, Jamaica Boom wanapata tena mbungi hiyo. Hebu tuangalie Sahil na Bopa. Sahil anapiga inakuwa nyepesi sana ile. Director Maibu naye anaguna. Andeka pale mlinda mlango Sheha Ali, na umeshaanzwa kule upande wa mashariki kwake Hemed Khadela, unamtoka kwake Hussein Mwinyi, anampelekea mwenzake vizuri kabisa pale Haruna Rashid, anawekwa chini. Zefania kutoka Mawingi Town Jamaica anaitakia Raheri ushindi mnono kutoka Tanzania bara huko. Yuko chini kule Hussein. Nimsome kama Khamis Kanu kutoka Pemba, naomba mtuwekee scoreboard ya kuonyesha matokeo. Itakuwa haipo. Yuko Pemba huyo. Haya, inapigwa shuti bado. Cheza vizuri kabisa pale mlinda mlango. Goli ni moja. Jamaica Boom wanaongoza kwa goli moja, kijana wangu ambaye uko Pemba huko. Goli limefungwa kwenye dakika 7 tu ya mchezo. Mpira tayari unaendelea. Daudi Milandu gonga kichwa huku, inakuja kwake Saidi. Saidi peleka tena kwake Milandu. Daudi chukua vizuri tena huko Saidi Ramadhani anaingia, anaipajeza vizuri kabisa. Hebu tuangalie advantage ambayo wataipata. Nafasi nzuri tena Saidi. Tia majaro moja huku. Toka nje. Ramla Kombo Hamadi yuko Kimara anapata vizuri leo. Heshima Wataula na Chua, ndivyo alivyoandika ujumbe wake. Piro Kome toka. Inaonekana iko chini sana kama timu gani hiyo na ligi gani, maana hamjaweka majina, timu iko chini. Haya, mchezo ambao unaofuatilia sasa hivi ni nusu fainali ya kwanza, mashindano ni Yamle Yamle Cup 2022. Jamaica Boom wakiwa wamevalia jezi za buluu, Cashman wakiwa na jezi za kijani, Jamaica wakiwa wanaongoza kwa goli moja. Wakati anauwahi tena kule Cashman bado wako nao. Hemedi Khadela cheza vizuri kabisa huku kwake Sagafu Amani, rejesha tena kwake Khadela, anamgongesha Haruna lakini anamgonga tena mwenyewe, inakuwa ni mpira wa kurushwa kuelekezwa katika lango la Cashman. Dakika 38, dakika ya 38, mpira unakwenda kurushwa kuelekezwa katika lango la Cashman. Anakwenda kurusha mpira huo ni full back left Haruna Rashid, beki ya kushoto hii ya Jamaica, jezi nambari 20 Haruna amerusha kule. Hussein Mwinyi alitaka kumdanganya mwamuzi pale, lakini mpira na ambao hapana, huo umetoka nje na sio foul. Susa kutoka Chuini anaitakia Jamaica Boom ushindi wa magoli mawili, moja tayari limeshapatikana. Endelea kutia buhuri tuone kama utapatikana hivyo. Haruna Ibrahim Hamis anaiacha kwake Hussein Ahmada, kwake Suleiman Hamidi tena inapigwa ndefu kabisa huko kutafutwa Sahil, anakwenda kuondoa Bopa Nasor, chukua tena Humudi Suleiman, Suleiman Hamid warejesha tena nyuma vizuri kabisa huku Mudathir Ali gonga kichwa Kenneth Kipepe kuja katikati, wanaanza tena vizuri kabisa huku Emmanuel Emma bado Emma tena ameshapejeza vizuri kabisa kwake Chinedi, kwake Emma tena toka tena Daudi Milandu. Cashman anapanga shambulizi, wameshaingia katika box, anatoka tena kwenda kusukuma mtu pale, mwamuzi anasema ni chakula. Daudi anachopu moja kule vizuri kabisa na kwenda kugonga kichwa, lakini inakwenda kwa mlinda mlango. Hakuna mchezaji yoyote wa Cashman ambaye amekwenda kudoea kile ambacho kwamba kimekwenda kutendeka.
Adam Haji chukua tena huku Said Gaf jaribu kucheza tena vizuri kabisa, inaanziwa tena kwake, wanajipanga tena Kesh. Saidi Kipanga yule, mpira umetoka nje, unakwenda kurushwa na tayari umesharushwa. Kanaeka katika deep freezer, lakini unamtoka Sahil katikati ya mduara. Milandu anacheza fyongo kabisa, anapeleka kwa adui yake Mudathir Ali, kwake Suleiman Hamid. Humudi Suleiman, Humudi anawai, Humudi anampiga mtu robo anafanyiwa madhambi, anawekwa chini tena. Anawatakia ushindi timu ya Keshmani, rais wa Power Family Haji bin Machaza pande za Nungwi kaskazini, ambako Keshmani ndio anatokea huko. Bopa anafanyiwa madhambi naye pia, inakuwa ni mpira wa kupigwa. Dakika 41, pigwa juu kabisa mnazi huku. Chukua tena pale Daudi Milandu alikuwa anacheza na kamera, mpira umekwenda kuchukuliwa kiuleni kabisa sasa kwake Hussein Mwinyi, anaipenyeza offside. Ibrahim Khamis. Naitakia kila la kheri Keshmani, mtoto mpole kutoka Jumbi, naye akiandika ujumbe wake hivyo. Tayari mpira umeshapigwa ule. Humudi Suleiman bado anao kwake Suleiman Hamid, pigwa ndefu huku kutafutwa Sahil. Mwamuzi anasema alishotea. Tumewapata vizuri kabisa kupita channel yetu pendwa na tunawatakia ushindi nani? Timu ya Keshmani. Na ameandika ujumbe wake hivyo. Mpira uko juu kabisa, gonga kichwa vizuri kabisa, unakuja mlinda mlango naye anakwenda anauwai. Adam Haji. Adam Haji bado hajaamua kupiga mpira ule, anacheza ndani ya box ile kwa mguu wake wa kulia. Sasa tayari ameachia Saidi Ramadhan, lakini Sahil Salum anaupiga na mpira ule umetoka nje, inakuwa ni goal kick. Faida kwa Keshmani. Sheha Ali ameshauanza mpira kwake Bopa Nasor. Saidi Ramadhan piga ndefu huku, tuliza vizuri kabisa. Chinedi anadondoka, lakini mpira unarejeshwa kule kwa mlinda mlango Adam Haji, naye anaupiga ndefu huku, tokea vizuri kabisa Sahil Humudi kama kawaida anapeleka tena kwake Sahil, anaiachia vizuri kabisa kwake Hussein Mwinyi. Hussein chama jaro moja nzuri kabisa huku, tuangalie nafasi Ibrahim Hamisi anaiacha, pigwa chini mara ilitengenezwa move moja nzuri sana. Hussein Mwinyi alimpelekea Ibrahim Hamis, akakuta mbele kuna ukuta wa wachezaji wawili, kwa maana defense ya Keshman, akaona isiwe kubwa, nimwachie Haruna Abdalla, akajikunjua akapiga, lakini akashindwa kutimiza lengo la Jamaica. Hatima yake mpira ukatoka nje, mayowe yakasikika kutoka katika majukwaa ya mashabiki wa Jamaica Boom. Dakika 44. Bopa, mwamuzi anasema nini ile offside? Tayari umeshaanza hapa Sagafu, haraka haraka peleka kule kwake Hemedi Kandela, pigwa juu kabisa huku, tuliza kifuani vizuri kabisa Emmanuel Samuel. Emmanuel mwachia tena kule Kenneth. Wanaanza tena huku Haruna Rashid Anarejesha tena pale Khedera, anarejeshwa tena, wanaanziana kama wanajuana vile. Anajitolea pasi mwenyewe kule Daudi Kipanga yule anawekwa chini. Mwamuzi wa pembeni amemombea ile, amewekwa chini pale Saidi Kipanga. Ile timu ya Kipanga ambayo imecheza ngao ya jamii, lakini pia ni wakilishi wa Zanzibar katika kombe la shirikisho. Ingalikuwa ni binadamu tungalisema huyo ni mtoto wake Saidi Kipanga. Haya, fauli inakwenda kupigwa katika dakika 45 hii. Pigwa nzuri moja huku, gonga kichwa vizuri kabisa pale, anaondoa Mudathir Ali. Hussein Ahmada sasa. Ahmada ameshaiacha kwake Hussein Mwinyi, anampelekea Sahil. Sahil anacheza kwa kisigino kabisa, anachwa tena pale, kampa tena, inaitwa ile. Sahil anaingia. Sahil ameshainua jicho lake, anaipiga chini chini kule. Ibrahim Hamisi kulikoni? Anakosa goli jingine. Mwenyewe anajijutia kule, wakati huo mwamuzi anasema weka hapo. Yuko chini. Inaambua ni kona. Kona ile. Kona inakwenda kupigwa. Bila shaka ikimaliza hii itakuwa mapumziko. Anakwenda kupiga kona hiyo ni Haruna Rashid, mtengenezaji wa goli lile. Haruna Rashid linda mlango anauwahi pale. Anataka ushindi wa goli 2 Keshmani Dogo Ngasa kutoka Mlimani Matemwe. Dakika 45, Isa Haji akipuliza filimbi yake kuashiria kwamba tunakwenda kwenye mapumziko. Ubao ukisomeka Jamaica Boom 1, Keshmani 0. Bench la Jamaica Boom wakenda kule wakiwa bado wanyonge kabisa kwa mujibu wa ubao, lakini wenyewe wakipeana maelekezo. Endelea kufuatilia ZBC kutoka hapa uwanja wa Amani.